Kufuatia kuachana kwao wawili hawa Kajala dhidi ya Harmonize, maumivu haya yote yanaenda kwa Harmonize. Cheki kejeli za Kajala. Hawa uwaonao hapa ni wanandoa wawili ambapo ni Harmonize dhidi ya Kajala. Wanandoa hawa ambao wamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii tangu uhusiano wao na mpaka ndoa, wamefikia tamati ya mapenzi yao na ndoa yao imepiga chini mpaka kufikia hivi sasa. Harmonize na Kajala kila mmoja anaishi kwa namna ambayo anaiona yeye ni sahihi kwa upande wa maisha yake. Wanandoa hawa kabla ya kuoana pia waliwahi kuwa ni wapenzi ambao walidumu kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku wakaishia kuachana kutokana na fununu ambazo ziliweza kujitokeza na changamoto nyingi ambazo zilipata kujitokeza katika uhusiano wao. Lakini pia hao wanandoa wakapata kurudiana tena, lakini pia wakafunga ndoa na sasa tunaona wameshaweza kuachana. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu. Wengine husema ngoma ikivuma sana mwishowe upasuka, na penzi pia likivuma sana mwishowe ufa. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Ni baada ya mwanamuziki Harmonize kuachana na mrembo anayekwenda kwa jina la Kajala. Tumeona ni habari ambayo imetrend sana mitandaoni, lakini hivi leo nimekuletea mambo 10 usiyoyajua kuhusiana na Harmonize dhidi ya Kajala. Karibu sana, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali waweza jiunga na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Naam, kabla sijakuelezea mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na wapenzi hao wawili maarufu nchini Tanzania, hebu kwanza tuelezee uhusiano wao ambao umekuwa ni gumzo sana mitandaoni na hivi sasa wote wanapitia kipindi kigumu sana. Ukizingatia pia walikuwa ni watu ambao wanapenda kujionyesha katika mitandao ya kijamii wakiwa pamoja kila sehemu, iwe ni kwenye gym, iwe kwenye show mbalimbali ambako wanaelekea, iwe airport, utaona ni watu wawili. Lakini amini usiamini, mapenzi hayana mwalimu, na kama ni shule basi shule kubwa sana huwa ni maisha ya ndoa, kwa sababu hayo haijalishi wewe una cheo gani, una nafasi gani katika jamii, lakini unapoingia kwenye swala la ndoa ndipo uelewa wako utakapoonekana wazi ya kwamba ulikuwa umekamilika ama hujakamilika. Lakini pia mimi ninavyojua hakuna aliye mkamilifu. Mpaka hivi sasa tunavyoongea hapa, Harmonize na Kajala wamekwisha kuachana, na mpaka sasa tunaona Kajala anaenda peke yake gym, lakini pia tunaona Harmonize haeleweki, ni kama sasa hivi ameamua kupotezea masuala ya mitandaoni, lakini tunaona Kajala anaendelea kujifariji na kumuonesha Harmonize ya kwamba yeye yuko fit, licha ya kwamba amemsaliti kwa namna hiyo na kwenda kuanzisha mahusiano mengine, lakini Kajala yeye kwa upande wake anaona yuko fresh kwa sababu ana binti yake mkubwa hapo Paula, anategemea tu kupata mkwe. Ikumbukwe pia Kajala ana mtoto mkubwa ambaye anakwenda kwa jina la Paula, mwanadada huyo ambaye alikuwa na mahusiano na mwanamuziki rayvanny, lakini pia tuliona Harmonize na rayvanny wakawa wamerumbana na kisa hicho kikapelekea mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika hapo awali kwa skendo ambazo zilikuwa zinatembea mitandaoni ambazo zilionyesha wazi kwamba Harmonize anatembea na mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Ikumbukwe pia Paula alikuwa na mahusiano na rayvanny. Kwa maana hiyo skendo ambayo ilitembea kwamba Harmonize anatembea na Kajala lakini pia anatembea na huyo mwanadada Paula ilionyesha wazi ya kwamba Harmonize anamzunguka rayvanny. Na ikumbuke pia wanamuziki hao nguli walikuwa katika lebo moja WCB ikiwa ikiongozwa na mwanamuziki mkubwa nchini Afrika, nchini Tanzania na bara la Afrika pia ni Diamond Platnumz. Lebo hiyo inakwenda kwa jina la WCB. Wanamuziki hao ambao walikuwa wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki, muziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava, walionekana kuchafuka sana kutokana na skendo ambayo ilikuwa inatembea kuhusiana na Kajala dhidi ya Paula.
Paula, kwa sababu hao wawili ni mama na mtoto, ambapo ilionekana wazi Harmonize ametembea na wote wawili. Sakata hilo lilimfanya Harmonize na Kajala kuachana, lakini pia tukaona baada ya kitambo kupita na baada ya kuona wanamziki hao Rayvanny na Harmonize wanaishi kwa mabifu na wanaimbiana nyimbo za kukejeliana, lakini Harmonize akaonekana amepotosha watu ya kwamba yeye hakuweza kuchanganya mama na mtoto, isipokuwa yeye alikuwa na mahusiano na Kajala, na kwamba kuhusu Paula watu wamemsingizia tu, lakini tukaona Harmonize akiwa anaomba sana msamaha, lakini Paula alikuwa haonyeshi nia kwamba yupo tayari kumsamehe Harmonize kutokana na baadhi ya vithibitisho ambavyo yeye aliona kwamba vinaonekana wazi kwamba Harmonize ni kweli amefanya kitendo kama hicho. Lakini tukaona Harmonize akaendelea kubembeleza kubembeleza siku na siku, na Kajala akaonekana yuko bize wala hafuatilii, lakini mwisho wa siku Mungu sio Asmani, ama nasema wapendanao wagombanao ndio wapendanao kweli. Basi tukaona Harmonize baada ya kumnunulia lenji Kajala na kuandika majina ya Kajala pale, tukaona watu wengi walipata kuingilia pale na kushauri kwamba nani Kajala aweze kumrejea Harmonize. Tuliona mpaka Baba Levo pale akasema kwamba achukue malenji yale, hata kama wataachana atakuwa amebaki yeye na malenji, sio mbaya. Lakini pia tukaona na Mwijaku pia alipata kusema mengi pale, kama unakumbuka kwamba Mwijaku ni chawa mkubwa sana ambaye amepata kumpambania Harmonize mpaka amefika hapo, na baadhi ya mashabiki pia walipata kushauri kwamba hao wawili warudiane kwa sababu walitoka mbali pia lakini tukaona Kajala akaamua kukubali na kurejea kwa Harmonize na penzi lao likawa moto zaidi, na wakawa ni wao kila upande, ukienda Insta ni wao, Facebook ni wao, YouTube ni wao, yani walikuwa wamepaa sana mpaka watu ikafikia hatua wanadai kwamba hawa watu wanafanya hivyo ni kama kiki ili kumfanya Harmonize aendelee kukua, lakini wengine wakisema Harmonize anatumia nyota ya Kajala ili aweze kufika mbali, lakini atamwaga Kajala. Kuna usemi unasemaga ngoma ikivuma sana mwishowe upasuka. Penzi la mwanadada Kajala dhidi ya Harmonize lilikuwa limevuma sana kiasi kwamba hatukuamini wala hata sasa hakuna ambaye anaamini kirahisi. Hata mimi mwenyewe pia siamini kwamba ndo wameishia hapo, licha ya mikogo yote ambao wameifanya kwenye mitandao ya kijamii. Ama kweli mapenzi hayashauriwi, kama unampenda we mpende tu maradufu. Lakini huku kitaa alishaimba Nay wa Mitego, hebu mimi niachane na hiyo nyimbo, sasa tuendelee. Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Na hayo mengi ambayo yalisemwa dhidi ya Harmonize na Kajala kwamba kuna baadhi ya watu ambao walitumia hekima kubwa sana na kusema kwamba wawili hao ni vyema wasirudiane kwa sababu pia hata kiumri kuna mmoja ni mkubwa, inaonekana wazi mwanamuziki Harmonize ni mdogo kwa Kajala, lakini Harmonize akalilia wembe, ikabidi mahusiano yaendelee, lakini kikwapi? Kwa sababu hivi sasa ndo tayari washaachana. Kwa misemo ambao walisema watu wengi kwamba penzi hili ilikuwa ni vyema lisiendelee limetimia, na sasa tunaona wawili hao kila mmoja anaishi kwa namna ambayo yeye anataka kujionyesha kwamba hajaumia kutokana na kilichotokea. Lakini mimi ninavyojua kuna maumivu ambayo yapo huenda kwa sababu ni siri ya kila mmoja, lakini hebu tathmini, hata ungekuwa ni wewe ulikuwa umezoea kwenda hapo gym kama alivyokaa hapo Kajala, wewe unakuwa pembeni yake hapo, afu mwisho wa siku mmeachana, ni maumivu kiasi gani? Japokuwa unaweza ukawa unavumilia, lakini hawa wawili kiukweli licha kwamba walizidiana kiumri, lakini walishaendana kwa sababu pia tulikuwa tunawaona, lakini yote kwa yote ndo washaachana. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.